Ni wakati gani mwanamke anasema sasa huyu mwanamke ametoka kwenye feminine energy ameenda kwenye masculine?
Mm.
Ni kitu gani kinamtrigger huyu mwanamke mpaka atoke kwenye hiyo nguvu yake ya kike aingie, yani nguvu ya, umetuambia kwamba kila mtu anayo nguvu ya feminine na masculine.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Mm.
Ni kipindi gani ambacho hii nguvu ya feminine imekuwa ndogo, hii ya masculine imezidi? Yani amekuwa triggered na nini?
Wakati wote ambao mwanamke anataka kupambana na mwanaume na wakati wote ambao mwanamke anahofia maisha.
Oh my God.
Kati ya viumbe havitakiwi kuhofia maisha ni wanawake.
Stress. Takiwa kuwa na stress.
Yaani ukiona mwanamke ana stress, anatakiwa akusanywe mahali apigwe na jiwe afe.
Mwanamke tena.
Maana mwanamke ana emotions.
Mhm.
Kwa sababu sasa hivi unaweza ukaamua ni tune niko sawa, nikatune siko sawa. Ni kitu kila mwanamke anaweza.
Akaamua
How?
Anaamua yeye
acha nijiweke.
Unaamua wewe.
Haja
Yaani kwamba
Shida ni kwamba na nyinyi sasa mnataka mchukue position ya kupambana na ulimwengu.
no, hold on kwanza mara moja mrondoko.
Yeah.
Yaani kwamba kila kitu kwenye my reality hakiko sawa.
Yeah. Mm.
Let's say
Reality yako ni ipi?
tusicomplicate. Ngoja nitoe scenario kwanza.
nimekosa labda unasoma umekosa ada.
Ngoja nitoe scenario kwanza.
Baba hana, kaka hana,
Sio hata ada, sio mbali.
Ah.
Achana na ada.
basi umesalitiwa na mpenzi.
na mpenzi,
No, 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 wait, ngoja nikupe scenario mimi mwenyewe hapa, subiri.
Eh. Eh.
Maana mimi ndo mtu ananiambia nina masculine kabisa, maana inaongea bila hata pause.
Ah, endelea, endelea,
Sikiliza.
Tayari imechoka.
endelea.
I don't care.
mpaka hapo tumeshajua
Sasa sikiliza.
Mm.
Mtu umetoka huko, mimi umefukuzwa kazi.
Mm.
Mhm.
Maana ndio kitu ambacho kinaumizaga watu wengi.
Mm.
Mm.
Umefukuzwa kazi. You can't tell me eti nianza kusema kwamba eti sasa na tune I'm okay. Ndio nitakuwa kwenye feminine. Ni tune kwenye emotions ambazo niko sawa.
Swali la msingi. Umefukuzwa kazi au umeambiwa ukweli?
Kwamba ukweli vipi?
Kazi ni yako.
kazi si yako,
Kazi uliyofukuzwa ni yako.
Okay, basi nimefiwa.
Ehe.
Tuseme hata nimefiwa. Tatizo lote ambalo linamtoa mtu kwenye reli.
Eh. Wewe ndio umeshika uhai.
Eh? Hii inakuwa sio realistic.
Ni reality.
Sio realistic.
Ni kwa sababu hutaki kujiambia ukweli.
Ah, tuassume wewe una mtoto mdogo ana miaka 2 amekufa.
Kwani nikuulize swali? Mm. Mm. Mm.
Hem, tuende kwenye reality sasa, umueleweshe.
Sasa wewe unataka ufanye nini sasa?
Eh,
Amekufa utafanya nini?
Okay, good, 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 good.
umfufue.
ehe.
Unataka ufanye nini?
Amekufa.
Eh.
Najua siwezi kumfufua, si ndio?
Aha.
Lakini still siwezi nikasema kwamba eti sasa amekufa mimi sijananili, so I'm just happy. Narudi kwenye emotions zangu ni nini? Nitalia.
Utalia kwa sababu ni social learning, umelearn hivyo.
Attachment.
Ha.
Attachment. Mimi nakwambia, unakumbuka shangazi alichotuambia?
Umejifunza hivi.
Shangazi yangu sisi, mdogo wao alifariki mama wao akiwa shambani.
Mm.
Amefuata maji, sio shida.
Amefata maji.
Mm.
Kitendo cha mama kutoka mtoni kurudi nyumbani, mtoto amezikwa. Na mama alifika, alinyamaza kimya, akatenga kando, akapika, maisha yakaendelea.
Mm.
Kaambiwa kaburi la mtoto lile pale.
Oh my God.
Kaburi la mtoto lile pale, akamwaga tu mchanga, akaweka miti, akarudi jikoni kupika.
I see.
Sasa one of the problem ni kwamba tumekuwa designed na dini kuhofia kifo. Si umenipata? That's number one, unatakiwa ujue. Tumeambiwa kifo ni kitu kibaya. Alafu dini imetufundisha kuwa na attachment na watu wanaokufa.
Tusikitike nao pamoja.
Pale
Si umenipata? Kwamba tuone kifo ni kitu kibaya, tusione kifo ni sheria ya asili.
Ila tuone kitu kibaya.
Tuone ni kitu kibaya, dhambi ndio imesababisha.
Hiyo tumelei.
Kwa hiyo kinachokufanya ulie ukisikia hivyo ni historia ambazo umelishwa kwenye akili yako, sio reality ulionayo.
Okay, turudi kwenye question.
Kwa sababu ungekuwa na reality wakati wanamzika na wewe ungezikwa. Ungerukia na wewe kwenye kaburi uzikwe na wewe kama kweli ni reality. Lakini kwa sababu sio reality, hauendi wewe, unamwacha yule anaenda mwenyewe. Alafu shida nyingine, dini haijatufundisha acceptance, imetufundisha resistance. That's why dini inakwambia shetani akapambana na Mungu na Mungu akukubali akamtuma mwana wake wa pekee ili aje aokoe. Kwamba hakuna acceptance, hakuna kukubali mambo, lazima tupambane nayo mpaka yatokee. You see the challenge?
Kwa hiyo kwenye maisha yetu kuresist vitu, yani ni kitu ambacho tukiona kama labda tuseme umepata labda ghafla nyumba hii haipo, imeanguka, labda imepigwa na
Mm.
imechomwa imeungua,
radi, imechomwa moto,
Yes.
imeungua
inabidi nikae nasema okay.
Kwa asili yako ulivyo ni kuaccept. Kwa ulivyofundishwa na dini na shule ni kuresist.
kwamba haiwezekani. Kwa nini kitokee nikosee hivi
Haiwezekani. Yes. Lakini kwa asili yako ni kuaccept.
kwa asili?
Yes.
Kwa mfano kama jamaa yangu Pitiliza mpeleke kituo cha mbali. Ingekuwa ni mtu mwingine yani umekuja ukasema ngoja niendelee.
Mimi nilifurahi tu. Nikajifunza, nikapata adventure zingine huko. Stendi sijawahi kufika.
Kwa asingelalamika.
Wala
Hajalalamika.
Sasa mtu mwingine anaona hii kitu anatakiwa kuresist,
nimejifunza.
Ni kwamba wewe umeniambia kituo ambacho
lakini kumbe ni acceptance.
Wala huwezi
Kwa hiyo inabidi
sio chenyewe.
kumuona mimi, wala huwezi
ukubaliane.
Yeah.
kuona mimi namlalamikia.
Kubaliane na hali
Sasa.
Na nicho kitu ambacho watu wengi hawawezi.
ulionayo.
Na ndio maana unaona watu wengi wanapata stress za mambo kwa sababu mnataka kuresist na hali, unataka ushindane nayo.
Okay, ya za
You never change it.
Okay.
Si ndio ile tunasema don't fight small stuffs. Kwa sababu wakati unapambana kureact na hiyo situation, kuna situations zingine ambazo unatakiwa uexperience ambazo ni nzuri zaidi ya hiyo.
Upate new experience.
Wakati unaniambia kuja, unasema tiketi nayo mkononi. Naamini kwamba huyu jamaa leo anakuja. Nilikuwa angekuwepo huyu, nilikuwa naandaa matunda, natengeneza vitu vyangu vingi mpaka vinaoza, lakini baadaye okay, huyu jamaa ngoja nisubiri. Yaani nilikuwa naona okay, ngoja niache. Jana alisema nimeshakata na tiketi na nini na nini. Nikasema hata aje hata asipokuja nahitaji kufanya nini? Kutulia. Kuna saa nyingine nasema au nimpigie simu nimuulize, lakini nasema ah no. Uko sawa, kuna kipindi ulishawahi kunifundisha. Kwa hiyo nikasema sasa hii ndio reality yenyewe. Hebu ngoja nione anapo test mpaka nitest. Kwa hiyo hata ungekuja mwaka kesho ningekuwa bado nimeshinda huo mtihani. Yaani ile kwamba yani hizi siku zimepita. Nilikuwa naona accepting.
Kwa hiyo umejifunza accepting.
Yaani ngoja nihakikishe kila kitu kiwe sawa.
Yes.
Labda sio wakati wake. Kwa hiyo alikuwa ananipigia simu, amekuja, anambia bado.
Yes.
Nikasema ah, wewe sasa ananipa kwenye mtihani kila nimwambie kila siku. Kwa hiyo kabisa saa nyingine huwa namwambia uongo kwamba ana kipindi na serikali. Lakini wala serikali hamna. Nilikuwa lakini najaribu kulinda moyo wa huyu. Kwa hiyo asubuhi daktari ameniuliza mpaka saa si unafika saa 11:30, nikamwambia ndio.
Ana shughuli.
Mpaka saa 1 nikamwambia kuna ajali Kitonga. Ili asinitoe kwenye mtihani niliokuwa nao. Kwa hiyo anaanza kuambia vipi ajali, umwambie mimi nilikuwa najiponya mimi. Nishinde ule mtihani wa kulalamika.
Kwa kulalamika.
Mpaka nikubaliane na yeye, ananiambia sasa niko Iringa.
Kio. Kwa hiyo unajua issue ya reality naona ni mada nyingine ambayo watu wengi hawajajifunza,
Hebu kwa kweli
Yes.
hawajafundishwa.
nadhani
Acceptance.
Kukubali, yes.
hicho, nadhani hiyo tuanze naye asubuhi.
Watu wengi hawataki kuaccept.
Ni kipindi cha muhimu sana tu.
Kukubaliana na mazingira.
Ni shida ambayo watu wengi sana wanayo kwenye jamii yetu, acceptance.
Yeah. Yeah.
Watu wengi hawataki kukubali.
Yeah.
Watu wote mimi nakwambia wanaofia unaona wanalialia, wale watu wanafanya drama.
Wanaokataliwa, wanaosalitiwa na wapenzi wao, unakuta mtu analia mpaka kamasi anavuja.
Unalia nini? You just accept, yeah?
Mapenzi, ila wanasema mpenzi anauma kuliko kubanwa mlango mtu baba.
Kuliko jibu.
Oh my God.
Jamani, turudi kwenye ile mada ya nini?
Mapenzi anauma.
Iko strong kweli ile ya feminine.
Asikwambie mtu.
Ile iko yani ile kwamba emotions pale mturudini pale kwenye feminine
Nini?
Sasa wanawake ndio tulikuwa tunasema kwamba sasa hivi wanawake mmekuwa masculinized.
ile mada ya madam.
Haki sawa.
Sio, umenipata? Hii habari ya haki sawa mmeichukulia politically, hamjaichukulia philosophically na psychologically, hamjaenda deep kuangalia. Mmetengenezewa bomu ambalo hamlijui. Na lengo la kutengeneza hii habari ya haki sawa ni kuondoa huo muhimili tunaita wa upendo, na hiyo mnaita familia. Kwa sababu mwanamke nao utataka uwe mwanaume. Mimi siku hizi nashangaa sana wanawake wengi, mabinti hususan, wanaongea kiume.
Ndio kitu cha msingi hicho. Inasheki. Safi.
Yaani mwanaume anaongea kiume na mwanamke anaongea kiume.
Nani mwanamke na mwanaume yupi?
Nani mwanamke sasa, nani ni mwanaume? Alafu wanawake wasichokijua, hususan mabinti wasichokijua ni kwamba hakuna kitu kiumbe cha kiume kinapenda duniani kama sauti ndogo ya mwanamke.
Dogo.
Sahihi kabisa.
Hakuna. Yaani mwanamke anaweza akawa na issue na mwanaume ambayo inaonekana ni issue very tensive. Kosa ni huyo mwanamke aongee kwa sauti
Tatizo linaanzia.
au ujidai unajiliza.
Tatizo linaanzia hapo.
Kwa mwanaume umetengeneza tatizo lingine, maana mwanaume anajua unamuigizia, it's not you.
Yeah.
Kujiliza angalau.
Sio wewe.
Unajua kujiliza.
Yaani kwamba rudia hiyo sijasikia.
Sijui naelewe. Inaonekana mna issue kama mna ugomvi, mna wherever, hiyo mnasema kugombana. Alafu mwanamke na wewe unataka upaze sauti. By the time umepaza sauti umeshaondoka akilini kwa mwanaume na hautakaa urudi. Sio mimi nazungumza, ni wanaume wote duniani.
Yeah.
Yaani hiyo ni nature.
Kwa sababu ni nature ya kiumbe chochote cha kiume.
Yes.
Hatupendi kupigiwa kelele.
Hata kama ni mtoto wako mdogo, ukisha shauti tu kwake umeondoa hicho kitu, yani umeondoka akilini mwake.
Na ndio maana mwanamke ukiwa ni muongeaji sana linakuwa tatizo kubwa pia.
Ngoja ni
Sasa wanawake wasiokijua ni kwamba sauti ndogo mliopewa ina uwezo kukonka mwanaume kifua, akili na kila kitu kwenye mwili wake, ili mradi tu si shauti.
Yeah.
Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanafundisha akina mama, mama akiongea kule ndani, huku nje umsikii.
Mi bahati nzuri au mbaya nimekuwa na bibi yangu kijijini. Ukuwa hata ukiwa nje ya jiko, kulikuwa na rafiki yake babu fulani alikuwa anapenda kutembelea, anavuta tumbaku. Akifika pale nyumbani utakuwa unasikia ni sauti mbili tu, ya kwake na ya babu. Bibi umsikii na anaongea jikoni.
Bibi humsikii.
Mimi nilikuwa nakatabia natoka naenda nje, kuna sehemu nakaa na kula udongo wa jiko. Bibi anaongea kule jikoni, mimi sisikii huko nje. Ila wale jamaa wawili nawasikia. Sasa hiyo kitu mimi ilikuwa inanisumbua maishani. Hivi bibi anaongeaje? Mbona sielewi?
Na hiyo yote anaongea tu akiwa na mumewe.
Yes.
Na yes.
mpaka Mwanamke apanike au apaishe sauti.
Lakini
Yeah.
Labda kuna vitu labda anakuwa anaongea, unabisha, unabisha.
Amna mwanamke amekuwa, mimi naweza nikasema sio kwamba mwanaume anabisha, mwanamke amedhoofishwa kutojua power yake.
yani
Yaani nyewe wanawake mmekubali kuingia kwenye mtego wa wanaume. Msiojua sisi kwa asili ni viumbe vya mashindano.
Hatukubali kushindwa.
Sisi tunataka tu tushindane na wewe.
Kwa hiyo inabidi
Yaani alafu sasa cha ajabu ni kwamba mwanaume ukishaongea mara moja ameelewa.
Hey.
Yaani ukiongea bwana nimekuta message hivi na hivi na hivi na hivi, yaani kwa mwanaume hapo ameshaelewa, hapa nime mess up.
Kwa hiyo nisirudie.
Sasa ukiendelea kuongea hapo wewe umeingia uwanja wa vita.
Umeharibu.
Vita inaanza.
Vita iendelee.
Yaani wewe sasa umeingia kwenye vita.
Matatizo unayataka.
Unajua wanawake wanadhani kwamba wanaume hawaelewi. Kati ya viumbe vinaelewa haraka sana ni mwanaume, kwa sababu ndiye amepewa uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi.
Yeah.
Ila
Kwa by the time tu umeanza kuongea mwanaume kwanza, ndio maana wanaume kama wanawake hamjui, mwanaume anaogopa energy yako kuliko sauti.
Ile ya kwamba
Na mwanamke kukisha kuwa na issue kati yako na mwanaume tu, energy yako ikaconceive hicho kitu, mwanaume akifika tu anajua leo kumechemka.
Yes.
Kwa tayari anaandaa defense mechanism.
Makubwa. La.
Kwa sababu nyie mna emotion, automatically energy yako inazungumza leo kuna kitu hapa. Si bure.
Kwa hiyo mimi nikikasirika bila nikanyamaza kimya, wewe unaipata fresh.
Inafahamika.
Tayari mwanaume anajua hapa leo kuna issue.
Leo kuna kitu katakuwa nimekosea.
Na hakuna kitu kinamuumiza mwanaume duniani kama hicho, mwanamke wake kumnyamazia.
Akae kimya.
Sasa tukinyamaza kimya tutawachoma na ule mkuki tulionao, si bora tuseme yaishe.
Hiyo ni bora kakupiga na jiwe.
Sasa huo ukimya ndio mwanaume anautaka huo ukimya, unapo express usipate sauti, maana ukimya umeshamuua.
Umeshamuua. Sasa unamchanganya ukianza kupiga kelele.
Umeshammaliza.
Sasa ukileta na sauti ni
Ai ai ai.
Ndio unamvuruga.
mabomu ya Mbagala changanya na ya Kongo.
Sasa hapo nataka kuleta ugomvi mpya.
Si umenielewa? Kwa mwanaume naye anajiandaa kuattack.
Oh.
Kama defensive mechanism.
Lakini power ya mwanamke iko kwenye hiyo sauti ndogo ambayo mko nayo, hiyo soothing voice. Kama mwanamke ataweza kuiweka in a moderate way, mwanaume yani kila kitu anakubali kilaini. Kosa, pandisha sauti, afu jidai unalia.
Tatizo ndo linapozaliwa kuwa kubwa.
Hata kama mwanaume ni taira uliokota barabarani ukasema huyo mume wangu, yani ile nani ya kiume inarudi chap. Hapa tayari ni vita ya kupambana nayo.
Akili ya kiume inarudi.
Maana ameshazoea kupambana na wanyama wenye masauti ya kutisha.
Kwa hiyo ndo maana ukiongea naye ukazidisha sauti anakupiga.
Yes. Ili sasa uitoe vizuri.
Au kunyamazishe.
Kunyamazisha.
Yes. Sasa ni kitu ambacho wanawake wamekuwa wamedanganywa na mfumo wa malezi na makuzi. Wamefugwa kwa wanawake hawajui power iliyopo kwenye sauti zao ndogo.
Kwa hiyo ni express kwa kunyamaza, ni express kwa kuongea taratibu.
Sauti yako ndogo ni powerful.
Wakati vinauma huku ndani vimefurukuta.
Alafu shida vinakuuma kwa sababu hujajua power ulionayo ya emotion, kwamba unaweza kusoothe your emotions. Kati ya watu wanaweza kufanya meditation kuliko watu wote ni wanawake.
Ndio wanaweza
Sasa
kuleta utulivu.
Mwanamke anakuwa na stress kwa sababu anataka arushie mtu mwingine matatizo yake, hataki kuyakabili.
Abaki nayo.
Kama unavyokabili uchungu wa uzazi.
Sasa swali hapo. Kuna wakati ulisema kwamba una sauti ya kusikilizwa, si ndio? Sasa unaposema mwanamke ni anatakiwa na sauti sijui ndogo nini. Sasa kama mtu wito wake ndo huo, huyo mtu anakaa katika mazingira gani? Labda
Wito wake upi?
Atuseme maybe mama hapa akiongea, maybe Ana sauti ya kusikilizwa labda tuseme, si ndio? Yani naweza kusema labda ana sauti ya influence. Anaweza kaongea na watu wakakaa chini wakamsikiliza 1 2 3. Na sio watu kama hivi, yani watu congregation kubwa. Sasa umeshasema mwanamke anatakiwa na kasauti kadogo na nini soft na nini. Uone kama hiyo softness itakuwa inakinzana na wito wake au
Sasa elewa maana ya sauti ndogo.
Alafu na kilichoko nyuma ya sauti.
Sijasema
Muktadha.
elewa muktadha. Mara ya kwanza nisema kuna kitu kinaitwa pragmatic, maana ya maana kulingana na mazingira na maana. Muktadha husika.
Okay.
Maana unaenda kudili na kiumbe ambacho kiraise sauti na chenyewe kina raise ego.
Kwa hapo naongea muktadha ya mwanamke na mwanaume.
Kwamba utakishinda.
Sio, umenielewa vizuri?
Okay.
Kwa unapo raise sauti yako na yenyewe ina raise ego. Aha, ndio unataka eh? Haya, unasemaje sasa?
Kuna kitu kibaya ambacho mwanaume akisema unasemaje?
Yeah.
Kwa hiyo unasemaje?
Ni mbaya.
Unasemaje sasa?
Unaamua nini sasa?
Unatakaje?
Unaamua nini?
Unataka nini?
Hebu sema sasa.
Tugawane miadarati.
Kama ni power ambayo hatupendi kuiona kwa wanaume, ni kumfikisha mwanaume katika hiyo sehemu.
Kwamba unaamua nini?
Unaamua kitu gani?
Yaani kama nitakupeleka, kama nitaona hiyo mazingira tutafikia hapo, uamshe ile mapembe yako. Sifiki huko.
Mwanaume akifika huko umeisha. Kwa hiyo unaamua nini?
Sifiki huko.
Nini sasa?
Hapo sasa ndio maana kuna kesi za mtu kuchomwa, amechomwa, ametupiwa shimoni.
Tatizo ndo linapoanzia hapo.
Kumbe.
Sasa wewe ukiraise sauti umeraise ego.
Yaani mwanaume
Sasa na shida tulionao katika jamii yetu ya sasa, tuna wanawake, mimi nasema tu wazi. Wanawake wengi mmejidesign kuwa wanaume kwa sababu mmekutana na mfumo ambao umewadanganya kuona na nyie sasa ni mmekuwa maninja.
Kudanganya.
Lakini sauti yako ndogo, na ndio maana wanawake mkapewa smile lenye mvuto kuliko wanaume. Hizo ni silaha, kwa sababu automatically hizo ni silaha tosha kwa mwanaume.
Tosha kabisa.
Lakini sasa na mkapewa na miili soft kuliko wanaume. Hizo zote ni silaha, ila sasa ni kwamba hamna mtu amefundisha wanawake namna ya kutumia hizo silaha.
Unaposema kwamba ile ukimya wa mama wakati ana kitu ndani, umenikumbusha wakati, kwa mfano mimi nikipata kitu ambacho cha kunikorofisha, nikinyamaza kimya, yani huwa naona mpaka paka anakufa. Hamna atakayetembea mle ndani, yani hamna atakayewasha TV, hamna atakayekula, yani kila kitu. Na sio kwamba napenda, nikiongea najua nitaongea kwa hasira na naweza nikafa. Kwa hiyo huwa naamua na nyamaza, lakini huwa wanateseka. Kwa hiyo mpaka mtu unikasirishe, yani umefanya kazi ya hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo najitahidi isifike kwenye
Piki fulani kubwa.
Yes. Na mwanamke akiwa na emotions, ndio maana nikiwa na train wanaume nawaambia kwamba kama unaishi na mwanamke, ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa halali chumba kimoja au kitanda kimoja na mwanamke, kwa sababu walikuwa wanajua.
yani hata paka.
Ndio hilo unasema, nadhani tulikuwa tunazungumza sijui ni wapi watu sijui unapambana na maisha sijui na vitu gani. Kuna topic hapo ilipita tulikuwa tunazungumza kwamba kama ni mwanaume unalala na mwanamke kitanda kimoja, asubuhi anaamka amenuna, na wewe unaenda kwenye shughuli zako, siku hii amua tunaenda shambani ushinde ule mapera, urudi nyumbani jioni, maana hakuna mishi itafanikiwa
Hiyo siku.
Ukilala na mwanamke yeyote akaamka asubuhi amenuna, hata kama ni mtoto wako ulilala naye kitandani wa kike, ameamka tu bavuni kwako amekununia, hiyo siku nenda shinda shambani kula mapera, kama na nyasi unakula kula, ujue tu
Rudi.
Rudi nyumbani.
leo nimeamua kuwa ng'ombe.
Kwa hiyo sio kitu kizuri sana.
Kwa sababu emotion za mwanamke zinamblock mwanaume.
Oh my God.
Oh, yeah.
Hakuna kitu utafanya kitafanikiwa hiyo siku,
Yeah.
hakipo.
Ni sahihi kabisa.
Ndio maana wanawake wanashauriwa kama mwanaume au na mume wake asubuhi anapoamka, kitu cha kwanza hakikishe wana smile na kucheka, yani wanaondoka in a good mood. Huyo mwanaume yani umetengeneza njia yake imenyooka hivi. Otherwise mlale vyumba tofauti, ukinuna ununie huko, usilete energy hapo.
Ishia huko.
Lakini unaweza
Haina.
That's how it is.
ukaamka ukasmile, lakini yani umefake tu ile smile alafu ndani kuna kutu.
Huwezi kufake smile.
Fake
Kuna kutu.
Haiwezekani.
smile haipo.
Tena kwa mme au mke,
Huwezi kufake.
Jamani, naomba niulize swali.
labda wapenzi.
Hapana.
Mmelala yani kama mimi na wewe.
Hata ukifeki hiyo nani ambayo umetunza huko ndani imesha block kila kitu.
Okay.
Na ndio maana wazee wa zamani hawalali na wanawake chumba kimoja. Kwa sababu walijua, ila sisi tukaona ni wapumbavu. Wazee hawa ni wapumbavu.
Si mwili mmoja mzee baba Bible.
Mwili mmoja lakini matumizi tofauti.
Kwa sasa Mrindoko, kwenye mazingira kama haya, Ambayo unakuta ni constantly unakuta umeuzika na kitu hiki, vitu vingine vidogo vidogo tu.
Yeah.
Maana umekuta kile hujapenda tu basi tu unajikuta tu yani kama gubu sio gubu muda wote. Sasa hii itakuwa utafanyaje sasa
Huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Kwanza ni mabinti wengi, wanawake wengi wanao huo ugonjwa siku hizi. Huo ni ugonjwa. Yaani umekuwa mtu mzima.
Ila nadhani mabinti mpaka watu wazima.
Hata wanawake watu wazima. Ule ni ugonjwa. Yaani umejivisha tabia za kitoto na wewe ni mtu mzima. Zile ni tabia za watoto. Kwa sababu kwenye zile stage za ukuaji wa mwanamke, zile stage 5, kuna umri unavuka.
Unaondoka nao.
Haupati yale malezi kwa wazazi. Zile deko unatakiwa udekee wazazi wako huko ukiwa mtoto mdogo. Sasa hawakupa muda wa kuwa, ile anasema hawakukupatia muda wa kuwa malaika, hawakupatia muda wa kuwa kipepeo. Kwa hiyo hukuwahi kupepea, hukuwahi kuaminika, hukuwahi kuruhusiwa kuruka, hukuwahi kuangaza ukiwa mtoto mdogo. Yaani wewe umekuwa tu umejikuta umekuwa mtu mzima. Unaanza kudhibitiwa. Kwa hiyo unakuta una hizo gap zote umemiss psychologically. Sasa ukiwa mtu mzima hapa sasa unaanza vile vitabia vya kitoto. Hiyo simu inaita, mbona upokei? Hizi ni tabia za watoto. Simu si ni yangu, mimi ndo naamua nipokee au nisipokee.
Kwa hiyo solution ni nini? Ni ukishajigundua una shida hiyo.
Sasa siku hizi eti mtu simu ikiita asipokea tayari mtoto wa kike anazalisha. Wewe ni mwanamke amepiga simu.
Hataki kupokea mbele yangu.
Hataki kupokea mbele yangu. Hizi ni tabia za watoto. Tu imagine basi simu zisingekuwepo ingekuwaje?
Andika barua, mbona umesoma barua?
Kiandikwa barua, mbona usomi hiyo barua? Simuona ni tabia za watoto.
Yeah.
Sio mimi nazungumza, unazungumza in psychological perspective.
Yeah.
Kwa hiyo ni behavior ambazo wanawake wanatakiwa kujifunza na wajue kwamba hivi hapa sasa hivi na tabia za mwanamke, na tabia za msichana au na tabia za mtoto. Maana unajua na umri pia. Kuna umri ukifika unatakiwa ujue mimi usichana nimeshavuka. Utoto nimeshavuka. Mimi sasa hivi ni mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa behave kama mwanamke. Mwanamke ni mama ambaye ana uwezo kuhandle vitu na kulea na kuendeleza.
Yeah.
Sasa huwezi kuhandle vitu, hufai kuwa mwanamke. Maana hadi wito mwanamke maana yake unaweza kuhandle situation. Sasa huwezi kuhandle simu imeita, huwezi kuhandle message.
Umekuta imeandikwa na
Eti umekuta message imetumwa eti baby mambo, huwezi kuhandle message.
Hizo ni stage za kitoto
Kweli utahandle ugomvi wa ndugu wa familia wa mwanaume wanaokuambia upike ugali kilo 20.
Sasa umeshagundua na hilo tatizo, umekwepa nini stage fulani. Unatokaje, unachomokaje kwenye hiyo shida?
Sasa ndo unatakiwa upate psychological treatment.
na kama
Hayo sio maongezi, yani ni practical things.
ulikuwa kwenye hizo stage ulivuka, je, huwezi kuwa mtu mzima zikaanza kujitokeza huko?
Zitarudi upya. Ndio maana unasikia mama mwingine, mama mkwe mnoko, tabia za usichana.
zimerudi tena.
Analeta mashindano ya usichana kwenye umri wa malikia, anayetakiwa kukaa chini asikilize na kusikilizwa.
Au si ndio mama wako wengi wanagombana wao.
Basi. Hey, mama mkwe anagubu, anagombana na sio mama mkwe, ni msichana aliyezeeka. Huyo sio mama mkwe.
Bwana, nadhani tumeongea mengi.
Inatosha. Hebu tukate tuachie
Na haya, tutaendelea.
stage.
Wachokonozi.